Kimila sisi heshima yetu, ukiona wamekaa namna hii ni sawa na kwamba wamepiga magoti, wamekiri, wamepokea, wamefurahishwa na wako tayari kuendelea kuunga juhudi za aina zote. Naomba na mimi niendane nao. Naomba nitoe shukrani hizi kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa, kazi iliyotukuka, kazi ya mama, kazi iliyotokana na Mungu, Mungu mwenyewe wa mbinguni, kwa sababu kuondosheka kwa Rais John Pombe Magufuli haikuwa makusudi ya mama, yalikuwa ni makusudi ya Mungu, na leo mapenzi yake yanadhihirika. Wananchi wa Momba zaidi ya 259,781 tunaopata maji mpaka sasa ni 113.3 ndio tunaopata maji. Ukiangalia hapo ni sawa na kwamba tumeielekea, tumevuka nusu. Sasa kati ya 100,000 iliyobaki, mama anayo malengo tayari ameielekeza wizara inayoongozwa na Aweso, wanaendelea kutengeneza visima vifupi kwa muda ili wasiendelee kuhangaika. Utatuzi huu wana Momba tunasema tumeupokea. Makofi kwa Mama Samia. Naomba nikuthibitishie, inasemekana kwamba baadhi ya madiwani eti tunasema kwamba kuna maji kwa kudanganya, kwa kuwafurahisha wananchi. La hasha, maji yapo, juhudi za serikali tunaziona, na hapa leo umeshuhudia mwenyewe na wananchi wameshuhudia. Niwaombe wana Momba, tuendelee kuvuta subira. Serikali nchi ya Jamhuri ya Muungano ni kubwa, ni pana, mahitaji ni makubwa, hayawezi kufika kwa wakati mmoja kama ilivyo mahitaji ya wananchi mmoja mmoja. Tunamwombea heri na afya njema Mheshimiwa Rais. Tunamwombea afya njema Waziri wa Maji Aweso. Tunakuombea afya njema Naibu Waziri na timu nzima, serikali kwa ujumla. Hakika mumezamiria kuwatua wanamama ndoo kichwani, na leo hatuna mashaka ya ndoa zetu. Maji oye! Naomba niseme uko mpango mmoja mliokwisha kuweka, mradi ambao ulikusudiwa na serikali inatafuta fedha, Momba Group, ambao ungetegwa kwenye maanguko ya mto Momba pale Mfuto, yategwe iwe maji ya mserereko, yaende akapeleke maeneo ambako hakuna maji, baadhi ya vijiji ambavyo vipo katika maeneo ya mienuko na ukame mkali, mnachimba visima, maji hayapatikani. Sio makosa ya serikali, ni tabia na mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo sio ninyi mnatimiza vizuri, inatokea tu ni bahati mbaya. Tunaiamini serikali na nitoe shukrani za dhati kwa serikali hii ya awamu ya sita. Maajabu yataonekana, yanaendelea kuonekana. Sasa sisi tumlipe Mheshimiwa Rais kwa kumpa kula zote za CCM kwenye serikali za vitongoji, serikali za vijiji, pamoja na muhula wa kesho. Rais Samia wa twende pale pamoja, Rais Samia wa Momba. Tumetoa ahadi hiyo. Asante sana, karibuni sana, tunaiamini sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Huyo ndo Chikoti. Kisikia mwingine ni uongo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.